Hali ya makosa ya mitandao ni ya kawaida, bado yapo na tunapambana nayo, kwa sababu haya ni makosa ambayo yamekuja sio muda mrefu sana. Kwa hiyo tunajitahidi kupeleka watu wetu kujifunza zaidi. Makosa yapo na wale wanayofanya kwa kweli tunajitahidi sana kuwakamata, na ukiona wengi wakijaribu kufanya tunafanikiwa kuwakamata. Lakini nitoe tu wito na angalizo kwamba usifikiri ukafanya makosa ya kimtandao utakuwa salama, hautakuwa salama. Tuna vifaa vya kutosha na hivi tulivyoongezewa leo vya kutosha zaidi. Kwa hiyo ukifanya makosa ya kimtandao basi tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Ili usipate matatizo ya kugombana na serikali, ili usiache familia yako, ni vizuri usifanye makosa ya kimtandao. Wanasema kutojua sheria sio kinga. Kwa hiyo ni vizuri wakajua sheria, makosa ya kimtandao, watu wasifanye makosa ya kimtandao. Usijiingize kwenye matatizo ambayo ungeweza kuyakwepa kama ungekuwa unajua sheria inasema nini. Niwaombe sana wale ambao wana uwezo wa kusaidia jeshi la polisi wasaidie, kwa sababu bila amani huwezi kufanya chochote. Mfanya biashara yote anafanya biashara kwa sababu kuna amani. Na jeshi la polisi kwa kusaidia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio wanahakikisha kwamba kunakuwa na amani na usalama. Kwa hiyo kama kuna mtu au kikundi cha watu au wale tunaita wadau uelevu wanataka kusaidia jeshi la polisi, tuko tayari kusaidiwa kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaendelea kuwa imara, Tanzania yetu inaendelea kuwa na amani. Misaada hiyo itatusaidia, tutajua tuna mapungufu ya vitu vingi, nyumba, magari. Kwa hiyo kama ulivyoona wakati ule wengi wamenisaidia kujenga majumba. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao watawiwa na wanataka kusaidia polisi, wale marafiki wa polisi, basi watusaidie. Najua kuna wengi wale ambao ni wahalifu hawawezi kutusaidia kwa sababu mhalifu na polisi ni kama paka na panya, au sio? Kwa hiyo polisi na mhalifu ni shida, lakini kuna wale ambao ni raia wema, niwaombe sana, mtu yeyote ana nafasi anaweza kutaka kusaidia, basi anakaribishwa.